Alright, msikilizaji, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Hivyo basi tumeweza kupatana tena tukimsifu na kumwabudu huyu Bwana wetu Yesu Kristo kwa yote ambaye ametutendea. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na niruhusu moja kwa moja tuendelee katika neno letu la leo, kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari ukiwa ni wa, tusome tu mstari wake wa 34 hadi 36. Ukiweza unaweza ukasoma kifungu hicho, especially kuanzia mstari wake wa 12 utaweza kusoma mpaka mstari wa 40 pale utapata habari hiyo kwa kirefu hapa ambapo naongea juu yake. Lakini basi kwa leo nataka tasoma kwa ajili ya muda wetu, tasoma mstari wake wa 34 hadi 36. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Naam, na tunapohimizana pale, kama samani, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Ni rahisi sana, maana hapa tu chini kwa hii video hii kuna neno imeandikwa subscribe. Click tu kwenye neno subscribe. In case uambiwe sign in, hapo ndio uta sign in na Gmail account yako. Then baada pale copy the link hapa juu and share. Click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure kama basi usha subscribe itakwambia subscribed. Lakini kama hujaandika subscribed then hujai subscribe. Click your neno subscribe. Kwa hivyo itakuwa vyema zaidi, usiondoke. Ni njia moja ya kunisupport pia, ili basi tuhubiri injili kote kokote, ni itakuwa vyema zaidi. Naam, funga pamoja nami niruhusu tusome kwa pamoja katika kitabu hiki Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 34. Biblia inasema hivi, verse 34 up to 36. Daudi akasema, mimi mtumishi wako nimezoea kuchunga kondoo wa baba yangu. Kila wakati simba au dubu akija na kukamata mwanakondoo, mimi humfuata na kumshambulia, nikamwokoa na mwanakondoo kinywani mwake. Kama simba au dubu akinishambulia, mimi humshika ndevu zake nikamwangusha na kumuua. 36. Asema kwamba mimi mtumishi wako nimekwisha au simba wengi, nimekwisha kuua simba wengi na dubu wengi. Sasa hata yule Mfilisti asiyetahiriwa ambaye ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai atakuwa kama mmoja wao. Naam, anaposema hivyo anaongea kuhusu CV yake. Tumeona Daudi ambaye anaongea kuhusu CV yake, vile ambavyo ameua, vile ambavyo amefanya. Na unajua aliua akiwa kule jangwani, akaenda akaua dubu. Kuna vitu alivyokuwa akishughulikia. La ajabu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa babake hakujua, kuna uwezekano mkuu ndugu zake hawakujua. Alikuwa behind the scene akifight. Na kisa na maana, nafurahia kisa na maana pale sana, kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu anataka kuokoa wanyama ambao wametumwa kuwachunga, wale ambao ni mifugo wa baba yake. Kwa hivyo alifanya hayo yote, na wengi hawakujua yale ambayo alikuwa akifanya kule, yale ambayo alikuwa akipitia, lakini ni kwa sababu alikuwa anapata ushindi. Angeuawa kule, huenda wangejua, lakini hakuuawa. Mungu alikuwa anamwandaa, akampa CV. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu kwamba kila ambacho unapitia ni CV Mungu anakupa, ni vile Mungu anakuandaa. You know, men are made. You know, ili ukuwe kila ambacho yafaa kuwe, kuna vile ambavyo inatengenezwa kuwa kila ambacho yafaa kuwe. Kuna mambo ambayo mtu amepitia ili akapate kuwa kila ambacho Mungu amekusudia. Mbona niseme hivyo? Kwamba kuna mtu labda umekata tamaa asubuhi ya leo, unahisi kwamba umefika mwisho, unahisi kwamba hamna tumaini tena katika maisha haya. Nikwambie, tumaini lipo. Huenda labda unaona unakata tamaa kwa sababu ya hali vile ilivyo, vile mambo unapitia. Ni maandalizi tu. You know, ni maandalizi tunapitia kwa ajili ya kile ambacho kiko mbele yako. Mara nyingi huwa tukipitia maandalizi huwa hatutambui, huwa wakati mwingi tunahisi kata tamaa, tunaona ni kama kana kwamba tumeachwa, tumetengwa, Mungu hatupendi. Hamna, ni maandalizi tu kwa ajili ya kesho yako, ni maandalizi tu kwa ajili ya yale ambayo yamekusudiwa mbele yako kupitia. You know, ukiona mtu, ukimwona Daudi anafika mahali amemua Goliathi, unajua kwamba kuna story ambayo anayo. Ukiona mtu amefaulu maishani, Muulize, there is a story behind. Kuna pahali alipitia kwenye maandalizi fulani ndipo afike mahali amefika. Uende ukamwona mchungaji amefaulu, mambo yako sawa, ukasema natamani iwe kama huyu mchungaji, lakini akikwambia historia yake utafika mahali useme ni wache kae. Kuna mambo ambayo watu wamepitia, mengine ni kulingana na level ya mtu. Watu wana levels tofauti tofauti. Labda level ya kwako ni ya Mungu anajua ni lipi unaweza ukapitia. Kuna mtu ambaye akikwambia story yake unasema Mungu nashukuru vile nilivyo. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa kile ambacho ameruhusu upitie. Si wachungaji tu, angalia hata watangazaji. Mwangalie mtu kama Reverend Kimuyu, muulize story yake, muulize kule alikotoka. Utafika mahali useme achana nayo, kwa sababu kuna hatua ambazo Mungu amempitishia ambazo ni kuu. Labda nikikupa kidogo tu, nami pia labda ukiniulizia yangu ni kidogo tu, lakini unapata kwamba kuna hatua ambazo Mungu alinipitishia kitambo nifike hapa. Nawe pia kuna pahali Mungu amekupitishia. Labda nikisema kidogo tu, wakati mmoja nikawa nakumbuka tu, wakati mmoja nilipomaliza shule ya upili ikaonekana kwamba karo ya kuendelea, tulikuwa watu kadhaa, kwa hivyo karo ya kuendelea haikuwepo, kuendelea kwenda chuo kikuu na kadhalika. Kwa hivyo ikabidi nikae nyumbani, si mwaka mmoja, si miaka miwili, si mitatu. Nikakaa. Wakati mmoja nikiwa nakaa kule Eldoret, nimetulia tu, na of course nakaa kwa ndugu yangu, najaribu kukaa ushago, nimefanya fanya ka biashara nini, nimeshaifanya biashara kadhaa, nimeuza mandazi, nimeuza mahindi ya kusaga, nime supply hiyo mandazi, of course nimeuza kwa duka na nimefanya vitu kadhaa, acha tuachie pale. Naam. Kwa hiyo basi nikiwa LD natamani nirudi shule. Alafu nimekaa hivi nimesema no, ni wakati basi niende kusoma. Natembea, naishi kwa ndugu yangu, naona nilikuwa Eldoret. Nikaona polisi, gari ya polisi imesimama mahali, alafu nasignaliwa kuja. Naangalia nyuma yangu hakuna mtu, kwa hivyo nashindwa mimi na polisi kuna story gani? Unajua uhusiano wa polisi na raia, wakati mwingine naona polisi ananiita tu wakati kuna makosa. Sasa hivi sijakosa chochote, kwa hivyo wananitia nini? Na mimi nikatoka tu nikaenda niangalie nini mbaya. I was so courageous of course. Nikaenda kwa gari ya polisi, nauliza nini? Kuangalia nikapata kumbe mwenye ananisignal amevalia magwanda ya polisi ndio, lakini ni yule ambaye alikuwa mono wangu shule. Mono meant yule ambaye alikuwa akilala kitanda ya juu. Unajua ulikuwa ukiwa form 3 ama form 4, kuna yule form 1 anakuja analala kwa kitanda ya juu, zilikuwa double decker kitanda ya juu. Kwa hivyo huyo ni yule alikuwa mono wangu. Alafu kilichoniuma zaidi ni wakati huyo mono ananiambia, Victor, siku nyingi bla bla, nimaliza shule, oh niko job, kwangu ni pale. Yaani yeye amemaliza shule hata alipata grade slightly ile ambayo iko mbele ya kwangu kidogo, a better grade than yangu, na alikuwa mwana wangu. Na la ajabu ananionyesha kwake ashapata kazi, ana kwake. Mimi namwambia unaona kwa zile nyumba ziko pale ni kwa ndugu yangu naishi hapo. Iliniuma. Nilienda kanisani, nilimlilia Mungu, nikamwambia Mungu, Mungu kabisa nilikosea wapi? You know, wakati ambapo unaulizanga Mungu maswali yenye ajibu, lakini la ajabu wakati huo ndio nilipata maona kwenda katika chuo cha utangazaji na ndipo niko hapa. Kwa hivyo wacha tusiendelee, is history, lakini iliniuma. Nilienda kanisani, wakati mtu usipate mtu kanisani analia ukaanza kusema yale ambayo nasema. Nilienda kanisani, machozi ilikuwa inatoka bila kutaka, maana najiuliza nilikosea wapi, ni nini? Na saa hizo unajua huyu kijana mwenye ananiambia hivyo shuleni high school, si tuliokoka tukiwa high school, saa hizo mmeokoka, mnaongea vile, kuna imani, alafu huyu mwenye alikuwa form 1 wa kwangu hata hakuwa ameokoka, lakini ndio huyo ana kazi. Wewe mwenye ulikuwa mlokole hauna. Ai. Haya, anyway, wacha hayo. Kwa hivyo ilikuwa ni hatua, ni maandalizi nilipitia ili nami nikuje kutia moyo, ili nije nikutie moyo. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu, God has your back, has you in mind, na ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo basi napoangalia pale Daudi aliyapitia yale alipitia, hakuna aliyekuwa pale kumsaidia, lakini alipokuja kujitokeza akatumia yale alipitia kama CV yake, akijielezea nimefanya hivi na vile. Kuna CV Mungu anakutengenezea. And you know, nilisema kwamba men are made, unatengenezwa, Mungu anakuruhusu unaundwa undwa. Kwa hivyo na ujue hivi, katika uwanja wa vita si pahali pa rehearsal. Rehearsal inafanyikia wapi? Kule behind the scene, kule nyuma. Then ukitoka kule ukiingia vitani, you are ready for the war. Wengi wetu tuna haraka kiasi kwamba tunataka tupeleke rehearsal kwenye uwanja wa vita. Wataka kwenda kumenyana na shetani wakati ambapo uko kwenye rehearsal. No, ukienda kule, naamini Daudi angefanya mistake kidogo hivi, Goliath angekatakata yeye, angemshughulikia mweke kwa vipande, into pieces, you know, angemshughulikia maana kitu kadogo anasema hii madharau mnaletea nini, angemshughulikia maana angekuwa amepeleka mazoezi katika uwanja wa vita, lakini yeye alikuwa ameshafanya mazoezi enough Kule jangwani. Sasa akija hapa kwenye uwanja wa vita, he's more than ready. Mungu anaruhusu upitie yale ambayo umepitia ili akuandae. Ukifika katika uwanja wa vita, nakwambia ni die by fire. Unafika uwanja wa vita, anasema tomorrow a time like this, mambo yanafanyika. Tuna huyo Mungu ambaye basi anakuandaa ukuwe ready for what is ahead of you. Kwa hivyo na hii siku juzi asubuhi ya leo ni maandalizi tu, usikate tamaa. Yale ambayo unapitia ni maandalizi tu, usikate tamaa. Maandalizi ya nini? Tulia, kulingana na kile ambacho unapitia, basi utajua kile ambacho kiko mbele yako. Usikate tamaa, mtumainie Bwana na atakutenda wema katika hali zote. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikwambie kwamba katika yote ambayo wapitia yasikuvunje moyo, kwa sababu Bwana anakuwazia mema na amekupangia mema. Kwa hivyo ni training tu, ni training tu, usikate tamaa. Now, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, iwapo ungependa tuombe pamoja, nambari yangu ni 0722 24 39 49. Waweza tumia nambari hiyo ili tuombe pamoja. Una swali tusemezane, ni sawa. 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na zaidi ya yote usiondoke hapo kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, usiondoke kabla usubscribe, maana ukisubscribe number one utakuwa updated. Baada ya kusubscribe, click notification bell ambayo iko pale, utakuwa notified every other time tukiweka ujumbe kama huu. Na kando na hayo pia copy the link and share, share kwa marafiki zako ili unisaidie kufikisha injili kwa wale ambao ni rafiki zako mtandaoni na sio rafiki zangu, na itanisaidia zaidi ili injili ihubiriwe kote kokote. Tamanio langu ni kwamba tuzidi kutia moyo wengi, watu wasijitie kitanzi, watu wasifanye vitu za ajabu ajabu, bali tumtumainie Mungu, maana Mungu ana mpango mzuri nasi. Tusipojua ndiposa tutachukua hatua za kiajabu ajabu, lakini God has a good plan for you. Yale ambayo unapitia ni maandalizi tu, usikate tamaa, usifie jangwani, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri nawe. Jifunze kwenye mazoezi pale. Mmoja alisema learn with the lion and bear, ili when you face Goliath you are ready for him. In Jesus name, amen. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe.